Wewe na wewe sema wewe huyu ni yule anaibiwa. Ati umekuja sababu umeibiwa simu. Ameibiwa simu. Sasa tuandike. Sasa niambie nitaandika aje mzee kafukuzwa na watoto. Like father like mzee unakuja hapa sababu umeonyeshwa kisu na ungeonyeshwa panga. Wewe wacha mchezo ati unakuja hapa sababu iPhone 16 imepotea. iPhone 16 imepotea. Wenzako wananunua iPhone 17, wewe unalia iPhone 16 ndio unaibiwa. Ilikuwa na stories. Nikikuonyesha stories ziko hapa sijui utapika mpaka 2032. Utapika mpaka 2032. Oh, nimeibiwa iPhone 16. Ulikuwa hii kitu. Umeamua ujitolee uende hii kitu. Hii kitu ni marathon gani hiyo unaenda kufanya riaso? Marathon gani hiyo alafu unakuja namba 3467 na umepoteza iPhone 16? Unakimbiaje Kamae? Kamae unakimbiaje na headphones? Headphones kwa kichwa Kamae, headphones na iPhone. Na umewekelea blanketi hii inaita nini hiyo? Towel. Umewekelea towel. Sasa you have thrown in the towel. Unaweka towel ati unasikia kusweat. Unasikiza Ja Rule, Notorious Big G. Yeah, sijui what nigga. Nigga unaona mambo yako nasambaratika. Hii kitu. Kwani fuselage ilikuwa wapi kusaidia kuburuka wakati unaonyeshwa kisu ati nimeonyeshwa kisu. Unajiangalia mzee mzima unaonyeshwa kisu unapotea. Ni machafu wangapi wanaonyeshwa kisu kila siku, wako na kubwa na ndogo na wakuji hapa. Mzee nimeonyeshwa hii kitu. Sasa Kenya mzima leo haijatulia. Mambo ni Abel Mutua, Abel Mutua ameibiwa, Abel Mutua, Abel Mutua. Kila mahali anapostiwa ameibiwa. Oh pole. Alafu watu wengine ni wachinga pale kwa comment section. Pole. Oh itakuwa haitakuwa poa sababu jamaa kama wewe ni mjinga, wewe ni mjinga. Unaendaje kamae hii kitu? Kamae ni mahali unatoka mbio, haukimbii ukiema, ni unakimbia kama umetoka. Toka hapa, leta miti ingine. We nani awande Kibrutita. Kibrutita hebu njoo unitolee hii takataka hapa. Anasema hii kitu that is being young and stupid. Wewe kuja nitolee mtu hapa. Wewe unadhani watu ni wajinga? Huku ni watu unaenda kukimbia Kamae. Kahawa unakimbia wapi? Jiulize kwa nini? Kwani Eliud Kipchoge ni mjinga anakuja anaenda Eldoret direct? Unadhani hataki kukimbilia Nairobi? Unadhani ni mjinga? Githurai unadhani watu hataki kuwa fit? Githurai unadhani watu hataki kukimbia? Ni watu wanajielewa. Wacha maneno bwana. Ama mahali unaishi ishi mahali unaweza kimbia mchana ama usiku. We nani Kibrutita nitolee hii mtu iko wapi?
Ndio huyu. Wakurugenzi wako kwa dia wanauliza, "Guy, mzee ako sawa?" Naambia mzee ako sawa, bora uhai, bora uhai.
Hey. Bora uhai. We.
Walikufanya mbaya.
Yeah. Hey, vijana hawajui jokes hapa nje. We. Mimi nakula tu zoezi polepole, hata sisumbui mtu. Nasikia tu vijana watano wap wanakuzungukaga hivi kama wanakufence. Nikasikia mmoja ameweka kisu hapa kwa duodenum akaniambia, "Buda, na ujue friji iko karibu." Sasa tuko nje ya morgue, nikaelewa kile amemaanisha.
Hey.
Alimaanisha nikijaribu kukua mjanja friji.
Unalala tu hapo, wanakuvukisha tu barabara. Ah, but tuko sawa the best.
Ah, kabisa walinipiga operation moja clean sana. I commend them. Yani in 30 hata si 30 seconds less.
Walikuwa washamaliza kazi yao.
Ah, walikuwa washamalizana na mimi, wameniachilia na wanahudumia mwenzangu hapo.
Eh.
Hey, walinyanyua mzee fulani hapo after mimi bwana. Anajaribu kuwahubiria, mnajua Mungu anakupenda.
Wait, walikumalizia wakaendea mse next.
Wakimwombea. Tulitandikwa hapo kikosi.
Ai.
Wako kama boy ka 8 hivi, lakini wenye wanapiga operation ni kama watano. Na wana mavisu zingine kubwa kubwa hivi. Mzee alijaribu kuwahubiria hapo jo, ilikataa. Kila kitu ilienda. Simu nini.
Ah, lakini
But hiyo area imekuwa mbaya nasikia hivyo after niingie police station waliniambia. Imekuwa mbaya. In fact, a few days ago kuna mzee alidungwa vibaya. I hope ali survive.
Hey.
Unajua wako hai?
Sasa siibie tu mse, si uchukue simu na nakupatia hata sibishani na wewe uniache. Unanidunga kisu kwa nini?
Yeah. But wakiona maybe ni kama unataka kuleta resistance kidogo, inasukumwa hapo kwa spleen ndio kidogo. Yeah. Hey. Kama wewe ni mtu unataka kununua simu second hand, jichunge sana. Kama hauna history ya hiyo simu, wachana nayo. Watu wako Kamiti sababu ya simu. Si mmoja, si wawili, wengi. Wengi. Niliwachapia hapa story ya jamaa fulani waga allegedly ni surgeon, apparently hivyo ndio wanasemaga, he was a neurosurgeon. Ako ndani. Sababu gani? Simu second hand.
Kumbe hiyo simu ilichukuliwa kwa mtu ambaye alipigwa risasi akadedi. Wakili Mukami, nimedanganyana hapo? Vitu ndogo kama hizo zinapeleka watu ndani for life. So once in a while, ukiona kidogo kuna mvutano mvutano, utakuwa unapata simu yangu. Nitakuwa napiga mimi mwenyewe personally. Yeah, sababu mimi najua tukiongea na wewe heshima lazima itakuwa. Sababu simu najua mimi nakuwaga pia mbaya. Mimi ukileta hasira unajua mimi kumatch ai si ni masekunde. Ninakuja level yako. Lakini wangwana. Acheni tu tuseme ukweli. Nywele inasaidia.
Awachaneni na mimi bwana. Can we do what we came to do here?
Jamaa karasa.
Huyu jamaa angekuwa anaandika vitabu angekuwa Ngugi wa Thiong'o.
Kwanza hiyo naye ni kidonda, hiyo pilo. Ole kipara bila hiyo naye ni kidonda.
Mtu yangu jo. Ai.
Hebu toa glasses.
Wachaneni na mimi bwana.
Ai ai ai.
Unakaa kasamosa kameinamishwa.
Alali ule Eustace wa Courage the Cowardly Dog. Unakumbuka?
Ah, we kwenda huko bana. Ah. We bana, tupate tuleta hapa.
Unajua huwezi nyeshewa ina slide.
Jo. Buda ungekuwa mdosi wa Red Cross ungekuwa unaitwa Abbas Guhed.
Oh, watu. Ah. He's the head of the house.
Abel on this show.
Ah.
Mketi na yeye mumalizane.
Kama mnataka niende, niende.
Ah, mi sitaki uende, so mi sitaki Abel, guys.
Anakuja kufanya nini?
So hiyo ya Abel sitaki.
Ngoja, acha kwenda mbio. Chagua, unataka Abel ama mimi?
Nataka wewe. Bas, case closed.
Kama uko hapo kwa comment section, nini akuje afanye nini?
Mjue Abel akikuja, by the way, inaisha.
Na ndigoka haha rĩngĩ, mtanitafuta na nini na fax na email. Kindly, if you can see this.
Ati tunatafuta na fax.
Na email.
Kuna mtu amesema we had a certain plant, ati ukifanya makosa then uchukue.
Ti Abel. Abel anakuja hapa kufanya nini? Ni kitu tumekosa ya kufanya.
Bas, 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 bas. Abel is not coming. Abel is not coming.
If you want to have poor ratings, have Abel on this show.
Yeah.
If you want this show to go nowhere. No, honestly.
We have said, guys,
Do you know Abel doesn't read the room?
all those with a petition for bring Abel, it is not happening.
Yes, and you also better read the room because your guy mwenye mna champion doesn't read the room. And when I come here, and sure when I'm here, Abel is here, I'm in London.
Oh, you're not in the country.
Abel akiwa hapa, niko Seattle, California.
Okay, sawa, noted.
Please, not when I'm in Kenya.
Noted. Yes, sir.
Let it be. Tulitafuta tukakosa, ni vile mwenye angefaa ako wapi?
Ako London.
Na hatuwezi kuwa London at the same time na yeye. You know why?
Aha. Why?
Aje.
Okay, point noted.
Muulize kama anajua nini visa ya London inachukuliwa wapi, ajui.
Ah, ah, bana, tusifike huko.
Si ni nyinyi mmeanza, si mimi sikuwa na story yake, mnasemanga naletanga Abel kwa story.
No, I'm just reading. No, I'm just by the way, kulikuwa na
Today he can be our topic. By the way, ask me how I met him.
hadi huyu akasema baba mdogo aletwe ajitetee. So ulimuita baba mdogo.
Baba munyinyi, baba mdogo, ba mdogo, si baba ba mdogo.
Everybody was please bring Abel. Petition to bring Abel next episode akuja ajitetee. Petition to bring Abel to the show na ikue 2 hours. Petition to bring Abel for his justice. Petition to, like, it was just Abel, Abel.
Aya.
Aki. By the way, and guys, kusema tu kweli, Abel is not coming. Because if Abel comes, yes.
Akikuja niko London.
So nimepatie msanii visa aende.
So that haezi ni, unajua mtu haezi kutukana ukiwa London.
Nitulipie msanii trip aende. Akuje. Anyway, huyu alisema we had.